CCM oye! Mama Samia oye! Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwana-kondoo ameshinda. Asalamu alaikum. Hapo vipi? Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa mgombea pia, lakini mama yetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan, karibu sana Sumbawanga. Mheshimiwa wananchi, nimesimama mbele yenu kuja kuwaomba ifikapo tarehe 29 mwezi huu wa 10, twendeni tukafanye maamuzi ya kuichagua CCM, lakini kumchagua mama yetu Samia Suluhu Hassan awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wana Sumbawanga, ninasema hapa na nasimama kwenu nikiamini tuna kila sababu ya kumchagua Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgombea, Sumbawanga hakuna tunachokudai. Yale yote uliyoahidi tumeshatekeleza. Lakini Mheshimiwa Rais, ulikuja mwaka jana hapa, Mheshimiwa mgombea, nilikuomba mambo mengi, lakini mambo makubwa nitakukumbusha kidogo, niwakumbushe na wananchi ili waweze kukumbuka na mwisho wa siku waamini kwamba yale uliokuwa tumekuomba uliotuahidi umeshatekeleza. Mheshimiwa mgombea, wana Sumbawanga atakuwa mashahidi. Nikiwa bungeni nimepambana takriban miaka 10 kuomba uwanja wa ndege ule pale, na mpaka mara ya mwisho wana Sumbawanga walinisikia nikisema ninaomba sasa bajeti ya uwanja wa ndege itolewe kwenye bajeti ya bunge mwaka jana. Lakini Mheshimiwa Rais ulitusikiliza na mwisho wa siku tumepokea fedha shilingi bilioni 61. Mwaka jana ulikuja kutembelea. Naomba leo nikwambie tumekamilisha uwanja ule kwa 90%, na mimi leo naamini utautumia uwanja huu ili kuweza kurudi nyumbani. CCM oye! Mama Samia oye! Hilo la kwanza. La pili, mwaka jana Mheshimiwa mgombea ulipokuja nilikwambia na kukuomba kwamba Sumbawanga tulikuwa na mradi wa maji wa shilingi bilioni 52. Mradi ule wakati tunaufanyia upembuzi yakinifu, Sumbawanga haikuwa kubwa kama ilivyo leo. Mheshimiwa, tunapata maji ya kutosha, lakini Sumbawanga imekuwa kwa kasi mpaka Kasisiwe, Senti na maeneo mengine mpaka Makutano, Sumbawanga imetanuka kwa asilimia kubwa sana. Nikakuomba mama, nikasema mama, tunaomba, tuna mradi wa bwawa la maji ambalo linahitaji shilingi bilioni 2 na milioni 500. Mama hukusita, pale pale jukwaani ulitoa maelekezo. Na leo nataka niwaambie wana Sumbawanga, tumepokea fedha zile shilingi bilioni 2 na milioni 500, na mkandarasi yuko site kujenga bwawa la maji. Bwawa lile la maji likikamilika, Sumbawanga yetu haitakuwa na kero mpaka mwaka 2040. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mgombea, tukushukuru sana sana sana. Lakini lingine, CCM oye! Wana Sumbawanga, swala la kilimo wenzangu wameongea, lakini mimi nitakuwa shuhuda. Nikiwa bungeni tumekuwa tukipambana siku hadi siku kuhakikisha kwamba zao la mahindi si zao la chakula, ni zao la biashara. Miaka iliyopita, Mheshimiwa mgombea, tumeuza mahindi yetu hapa mpaka shilingi 30,000 kwa gunia. Lakini kwa mapenzi yako mema, kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu tumeuza mahindi yetu kwa bei ya shilingi 700 kwa kilo. Na hapo ni baada ya kuja kukuomba mwaka jana ulitupandishia bei mara mbili. Ulipandisha kufika 600, baadaye ukaja 650. Ulipokuja Sumbawanga nikamwomba mheshimiwa mgombea wetu atuongezee bei kutoka shilingi 650 mpaka shilingi 700. Mheshimiwa mgombea, katika hili tunakushukuru sana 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 sana. CCM oye! Kwenye swala la mahindi hilo hilo na mazao, Mheshimiwa Rais ametuletea fedha ya kujenga soko la kimataifa la mazao kwa wanasumbawanga wanaokwenda Kanondo Ntendo. Upande wenu wa kulia mtaona kuna soko kubwa linajengwa la mazao, soko la kimataifa. Mheshimiwa mgombea, soko lile mpaka sasa liko kwenye 80%. Ninaamini endapo Mwenyezi Mungu atakupa kibali tarehe 29 mwezi wa 10 na kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utakuja kutufungulia jengo lile. Soko lile Mheshimiwa Rais likikamilika, watu wa Zambia watakuja pale, Kongo watakuja pale, na Rwanda watakuja pale, na Burundi watakuja pale. Wana Sumbawanga na wana Rukwa hawatakuwa tena na kigugumizi cha kutafuta soko, soko litakuwepo pale. Nani kama Mama Samia? Mheshimiwa wananchi, kwenye swala la kilimo hilo hilo, wazee wangu mtakuwa mnakumbuka tulikuwa tunapewa mbolea ya ruzuku kwa vocha, vocha moja mifuko miwili. Kwa hiyo mkulima alikuwa anapata vocha mbili, mbolea ya dapu na mbolea ya urea kwa mwaka mzima kwa heka moja. Mama huyu, Mama Samia, alipokuja mwaka jana akaturuhusu na akamwelekeza waziri wa kilimo kwamba sasa mkulima yoyote yule mwenye heka moja, mwenye heka mbili, mwenye heka 10, wote wapate ruzuku sawa. CCM oye! Na sasa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mgombea, tunapata ruzuku kwa wakulima wote, mwenye heka moja, mwenye heka 10, mwenye heka 200 anapata ruzuku. Na wana Sumbawanga, nawaambia niwaambie ukweli, bei ya mbolea halali ni shilingi 140,000 mpaka 160,000. Mheshimiwa mgombea wetu mama yetu Samia ametoa ruzuku kwa nusu, kwa 50%. Sasa hivi Sumbawanga na wanarukwa kwa jumla tunanunua mbolea ya ruzuku kwa shilingi 75,000 mpaka shilingi 78,000. Mheshimiwa mgombea, katika mafanikio na changamoto zipo kwenye swala la kilimo. Nikuombe endapo Mwenyezi Mungu atatubariki na kurudi tena madarakani kwa miaka 5 mingine ijayo, Mama Samia, Sumbawanga na Rukwa ulitupa fedha tukajenga maghala makubwa sana pale NFRA, lakini maghala yale yamekuwa kwa sasa ni madogo. Tukuombe endapo tutafanikiwa kurudi madarakani kwa upendo wa Mwenyezi Mungu, basi utuangalie ili tuweze kujenga maghala mapya tena, tuweze kutunza chakula chetu, kwa sababu naamini chakula ndani ya nchi yetu ndio silaha kubwa kuliko silaha nyingine yoyote. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mgombea, kwenye swala la mazao hilo hilo, naomba NFRA wameanza kununua mahindi, lakini kwa naomba kama kuna uwezekano basi waweze kuendelea kwa kasi zaidi, kwa sababu wakulima bado wana mahindi mengi. Mheshimiwa Rais, kama itakupendeza angalau niongeze dakika 3, maana nimeona huko nyuma huko. CCM oye! Kwenye swala la mazao tumuombe Mheshimiwa Rais aweze kutusaidia serikali iweze kuendelea kununua mahindi, kwa sababu mahindi bado tunayo mengi na serikali bado ina nia ya dhati ya kununua. Mheshimiwa Rais, nikuombe, ulipokuja mwaka jana niliongelea mashamba ambayo ni ya serikali. Shamba lile ambalo liko kule ng'ambo ambalo lilikuwa limeuzwa, tukuombe kama itawezekana angalau tupate hata baadhi ya nusu, ili serikali iweze kupata eneo la kuweza kuzalisha mbegu za mazao yetu ndani ya jimbo la Sumbawanga mjini. Mheshimiwa mgombea, kwenye swala la afya, Mheshimiwa, naomba nikupongeze sana. Mwaka 2020 nilikuwa na kituo kimoja cha afya, lakini leo nina vituo 8 ndani ya jimbo la Sumbawanga mjini. Kwa hiyo kutoka kwenye kituo kimoja tumejenga vituo 8. Lakini nami niliwaambia wana Sumbawanga, tuendelee, muendelee kutuamini, amini yajayo yanafurahisha. Mheshimiwa, tumepata fedha. Tulikuwa tuna hospitali ya wilaya, leo hii tumekamilisha ujenzi wa hospitali ya wilaya nzuri na ya kisasa kabisa. Ombi langu kwako Mheshimiwa mgombea, mwaka jana Tulikuomba hospitali ya rufaa ya mkoa, kwa kweli ulitukubalia. Na ulipoondoka Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mgombea, tulipokea shilingi milioni 70 za fidia, na fidia tulishalipa na hati tunayo. Kwenye bajeti ya mwaka huu umetupatia shilingi bilioni 2 na milioni 100. Mpaka sasa tumepokea shilingi bilioni 1 na milioni 100. Mheshimiwa, hapa sasa nitaka nifafanue kidogo. Kuna sintofahamu kwamba kuna hospitali ya zamani iko hapa maeneo ya mjini hapa. Sasa mwaka juzi tulipopata fedha ya hospitali ya rufaa, hela zilipokuja wakaanza kukarabati majengo ya zamani. Nikasema Mheshimiwa Rais alisema tujenge hospitali ya rufaa mpya. Kwa nini hizi fedha tusizipeleke tukajenga hospitali mpya na ya kisasa kuliko kubomoa majengo ambayo majengo haya tunayobomoa kesho na kesho kutwa yataweza kusaidia kwenye huduma ya afya kwa watu, kwa ongezeko la watu. CCM oye! Sasa tumepokea tena shilingi bilioni 1 na milioni 100. Nikuombe Mheshimiwa, kama itakupendeza basi tuzipeleke kwenye kiwanja kile ambacho tuliwaahidi wananchi tutajenga hospitali yetu ya rufaa ya mkoa. Fedha zimeshaingia, basi bado kidogo, ukitusaidia katika hilo, twende tukajenga hospitali ya rufaa ya mkoa na ya kisasa kabisa. Mheshimiwa, nimeongea mengi, muda umesha, lakini nafikiri mimi ni mwanao, nitaongea na wewe hata kwa njia nyingine tukifanikiwa kurudi madarakani, ili uweze kutusaidia kama ambavyo unaendelea kusaidia siku hadi siku. Sumbawanga oye! Nani kama Mama Samia? Mama Samia oye! Sumbawanga oye! Aeshi oye! Hapo vipi? Oktoba. Sasa Mheshimiwa mgombea, hatutiki karatasi moja, tunatiki tunatiki tunatiki. Karatasi ya kwanza Mheshimiwa Rais tunatiki, karatasi ya pili ya Mheshimiwa mbunge tunatiki, na karatasi ya tatu ya Mheshimiwa madiwani tunatiki.
Mgombea omba kura.
Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Asante.